Fatuma anasema ndoto ambayo nimeota, nimezungumza na mama, nikamwelezea mama kila kitu. Nimeota ndoto mbaya kabisa, nimeota ndoto imenikosesha amani. Fatuma anasema lakini mama amekuwa na vuta ni kuvute na baba, wanazungumza kuhusu huko tunapoelekea katika mila. Fatuma anasema mama anasema kwamba kwenye mila kila kitu kitaisha, na baba anakiri ni kweli, anamwambia mama nyamaza, yani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, yani tukienda huko katika mila, basi zikifanyika mila mimi nitakuwa sawa, uzao wetu utakuwa sawa. Ndio Fatuma anasema tupo wengi kabisa, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa si vigundui, lakini katika mila hii ama katika huku tunapoenda katika hizi mila, basi kuna vitu vingi ambavyo Fatuma anasema nilivitazama kwa macho yangu. Pengine siku hii ilikuwa ni siku ngumu sana katika maisha yangu. Fatuma anasema basi ulifika wakati, ikafika majira. Fatuma anasema mama akaniambia basi tunaelekea huko na mavazi ambayo tunatakiwa kuvaa sisi tunapoelekea huko kwenye mila, basi ni mavazi ya kujifunga kaniki. Fatuma anasema kwa watu ambao wanajua kaniki nyeusi, tukajifunga kaniki. Fatuma anasema nimejifunga kaniki na nimejifunga mbili, yani nimejifunga kisawasawa. Mama naye akapigilia hii kaniki, lakini baba hakuvaa hizi kaniki. Kwa tukaelekea huko, na tunapoenda baba anasema hakuna mtu ambaye tunampitia, yani sisi tunaenda moja kwa moja. Fatuma anasema kwa sababu huku ni kijijini, ndio huku ni kijijini, na tunapotembea basi ni kawaida, na pengine hatushangawi sana kama ingekuwa ni mjini. Kwa hiyo tunatembea zetu tunaelekea huku, sio majira ya usiku, haya ni majira ya jioni ambapo unapopita watu wanatazama, lakini kwa sababu ni mazingira ya kijijini, mimi tukaendelea kusonga mbele. Fatuma anasema tukafika sehemu, baba akasema kuna watu ambao wanatusubiri sehemu ambayo panafanyika mila na tutasikia panaimbwa nyimbo, kwa hiyo tunakaribia. Fatuma anasema kweli tukasonga, tukasogea. Tukasogea. Fatuma anasema haya ni maeneo ambayo mimi sijafika, sijawahi kufika. Ni kijijini ndio, lakini ni kijiji kingine, yani tumevuka kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu, tukafika katika sehemu ambayo ndo tunaambiwa hapa mila inafanyika. Ni kweli tunapokaribia katika kijiji hiki nilianza kusikia watu wanaimba. Ndio, watu wanaimba kweli, pamechangamka. Fatuma anasema kama vile kigoma kinapigwa, yani mlio wa ngoma, watu wanaimba, lakini wanaimba kwa kilugha. Tukafika mpaka hapa. Fatuma anasema kila sehemu ina tamaduni zake, kila watu wana mila zao. Fatuma anasema tukafika hapa, mzee akapokelewa na kuna wazee ambao walikuwepo hapa na watu ni wengi. Lakini wakati mzee anapokelewa, mzee aliuliza kitu, akasema wengine wako wapi? Kuna watu wakamjibu mzee wakamwambia, hii ndo shida ya kuwa na watoto kila sehemu, hata wao wana haki, wangetakiwa wafike hapa. Pengine huko walipo wanapata mateso, matatizo kwa sababu umewatapanya watoto, wamegawanyika, yani Wamesambaratika, wangepaswa wafike hapa. Fatuma anasema huyu baba anamjibu baba yetu. Kwa hiyo inaonyesha baba ana watoto wengine ambao hapa hawajafika, lakini kuna ambao wapo pia wamefika. Mama akaniambia, umemwona huyu baba? Umemwona sasa? Yaani ni mtu wa siri siri. Ina maana hapa kuna wengine tena wamekuja. Fatuma anasema nikamwambia mama, kwani wewe hujui? Mbona uliweza kunificha miaka yote? Najua baba yangu ni yule aliyefariki, kumbe baba yangu ni huyu. Hata ili pia linakushangaza. Ina maana mama tunashangaa wote. Ngoja tuone, tuonyeshwe ndugu zetu, maana kuna kukutana. Mama akasema sijui chochote Fatuma, sijui chochote. Mimi najua na watoto watatu na huyu baba, wewe na wadogo zako. Hao wengine mimi sijawahi kuwaona, sijui. Fatuma anasema nikamwambia mama, na hapa panafanyika nini? Yaani mila ni nini? Fatuma anasema mama kaniambia wacha tutazame. Lakini nakumbuka sana siku hii, naikumbuka siku hii. Naikumbuka siku hii kwa sababu kuna mtu alikuwa amekaa karibu na mama. Akamwambia, umeshawaona wenzako wako hapa pia? Lakini kitu ambacho huyu mzee anakifanya, hii sio mila ya kabila letu. Yaani huyu anafanya mazindiko. Yaani haya ni mazindiko. Yaani sio mila ya taratibu ya kabila letu, yani ya utamaduni wetu. Fatuma anasema ni kweli kila kabila lina utamaduni wake, ndio. Lakini mama anaelezwa kwamba kitu ambacho mzee anakifanya hapa sio mila ambayo ipo kwenye mzunguko, kwenye mfumo. Yani hii ni mzee ameongea na wazee wenzake, kwa hiyo yanafanyika hapa kama vile matambiko. Yani tunawekwa sawa matambiko na kuzungumza na mizimu, yani kuomba msamaha kwa kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo Fatuma anasema basi ndo mpango ambao unafanyika hapa. Fatuma anasema basi dakika zinasonga, tukiwa tuko hapa, mama aliitwa, mama yangu, na utambulisho ukaanza. Yani wale mama anapoitwa nao pia wamevaa kaniki. Kwa hiyo mama tukatambulishwa hapa kwamba wale ni wenzetu, ni ndugu zetu. Ina maana huyu baba ana wake watatu, yani nje ya mama ana wake wengine watatu ambao wamefika hapa, lakini mmoja ameshindwa kufika. Kwa wamefika wawili hapa. Ukijumlisha na mama yangu ina maana ni wake wanne. Kwa hiyo watoto wapo hapa, lakini kuna mtoto mmoja ambaye hakufika hapa. Baba akasema alipopata nafasi ya kuzungumza, akasema kwa hiyo kuna kijana mmoja ambaye hajafika hapa, yupo katika boma letu, na mara zote amekuwa mkaidi sana, amekuwa mkaidi. Ndio baba akazungumza, pengine mama yake amemjaza sumu, amemjaza sumu. Unajua kuna watoto ambao wanajazwa sumu kwamba baba yako alikukataa, baba yako hakuthamini, kwa hiyo hata katika hii mila hakufika, yani katika haya matambiko hakufika. Fatuma anasema basi utaratibu ukafanyika, sisi watoto wa kike tukapewa vibuyu. Ina maana tunaanza utaratibu kwa muongozo ambao tulikuwa tunapewa. Fatuma anasema haitoshi, haikuishia hapo. Akatokea mzee mmoja ambaye akawa anatuchanja. Yani anatuchanja na wembe, alafu anatamka maneno, anatuwekea dawa. Ndio. Yani watoto wote wa huyu baba tulifanyiwa hili jambo, yani kuchanjwa. Fatuma anasema tuko hapa, na baada ya hapo Basi kuna vitu ambavyo tukawa tunakunywa kupitia kibuyu hiki kimoja. Kwa mfano kama watoto wa kike tunashare wote kibuyu kimoja, watoto wa kiume nao pia wanashare kibuyu kimoja. Haya nimeyatazama, ndio ambayo yanaendelea hapa. Fatuma anasema yako mambo mengi yaliyofanyika hapa, mengine haitakuwa rasmi kuyazungumza katika simulizi za Kijumbe, lakini nathibitisha yote katika yote na kuhusisha mambo mengi ambayo yamefanyika hapa. Fatuma anasema basi baada ya hapo tulipata chakula pamoja na mambo mengi yakazungumzwa hapa. Fatuma anasema ndio, yani katika wengi ambao wapo hapa ni wengi tumefahamiana. Fatuma anasema nimefahamiana na ndugu zangu, nimefurahi. Fatuma anasema nikamwambia upo, akaniambia nipo. Wewe uko wapi? Fatuma akaniambia, mwenzangu akaniambia nipo hapa hapa Dodoma. Akataja moja ya kijiji ambacho yupo, ni kijiji kingine pia ambapo huko baba ana mji wake, lakini alifanya siri. Kwa tumetokea kufahamiana, nikawafahamu kaka zangu. Ndio, ilikuwa ni siku ya furaha, pamoja na kwamba ni siku ambayo mambo mengi yanafanyika, lakini ikawa ni siku ya furaha. Lakini Fatuma anasema wakati taratibu zinaendelea hapa, baba pamoja na mama na mzee mmoja walitoka hapa, wakasema wanaenda kwenye kaburi la baba, yani ambaye ndo alikuwa baba yangu. Kwa hiyo kuna vitu kule vinaenda. Fatuma akasema nilipotaka kwenda wakasema we endelea kubaki hapa, lakini huko ndiko ambapo tunaelekea sasa. Kwa hiyo wanarudi kule tulikotoka. Nikamwambia sisi tutaondokaje huko? Fatuma anasema baba akasema haya mambo yanapomalizika basi kurudi utarudi, wako watu watawarudisha huko. Huku sio pa kulala, lazima mtarudi. Sisi wacha twende tukafanye la mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya. Fatuma anasema wala sikunyamaza. Nikamwambia mama, ndoto ambazo nimeziota, ndoto ambayo nimeota imenitisha sana mama. Kile kitu hakitakuja tena, ile ndoto mbaya haitajirudia tena. Fatuma anasema mama akaniambia ndio maana tunaenda hapo, kila kitu kinamalizika, tumeshaanza sehemu ya kwanza, na wewe ndio mwenye matatizo, kwa hiyo wenzako wote wako sawa. Wacha twende Fatuma, mtarudi baadaye nyumbani, ngoja tukamalizie sehemu iliyobakia, hautaota ndoto hizo tena. Eti baba Fatuma ataota tena kweli mtoto? Fatuma anasema baba akasema hapana, hawezi kuota ndoto mbaya tena, kwa sababu tumefanya sehemu kubwa sana na sasa hivi familia iko vizuri, watoto wote ambao wametoka kwenye boma langu, hakuna mtoto ambaye atapitia dhoruba zozote. Ndio haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatuma. Fatuma anasema tuliendelea kusubiri hapa, baba na mama walienda huko kwenye ile kaburi ambalo ndilo la aliyekuwa tunaambiwa ni baba yetu. Fatuma anasema haya tunapitia katika safari ya maisha yetu, nasi tunapata uthubutu wa kuzungumza yale ambayo tunapitia. Fatuma anasema basi tuliendelea kubaki hapa mimi na wadogo zangu, na baada ya hapo kweli ulifika wakati na nyakati tukaondoka katika hiki kipori, maana ni kama kipori. Ni kipori, lakini tunaelezwa kwamba hii ni moja ya sehemu ambayo yanafanyika mambo kama haya, na huwa kuna mtaalamu anakodishwa, yani anaitwa kwa ajili ya kuja kufanya haya, anaitwa matambiko. Kwa hiyo tukawa tunatoka huku sasa, ina maana kila kitu kimekamilika. Fatuma anasema mavazi ambayo tumevalia ni kaniki, na wote Wamevaa hivyo watoto wote, wa kike wote. Wanaume wao hawakuvaa hivi vitu ambavyo tumevaa sisi. Walivaa nguo zao za kawaida, lakini sisi pekee ndio tulivaa haya mavazi. Fatuma anasema basi tukarudi. Kuna mzee ambaye akawa anaturudisha nyumbani taratibu, maana ni kiza kimeingia sasa. Kwa hiyo tunatembea taratibu, maana ni mbali, ni kijiji kwa kijiji. Yani kijiji unapita kijiji kingine, kijiji kingine. Ndio Fatuma anasema wakati tupo katika mazungumzo na huyu mzee, kuna mambo mimi kama binti, yani kama mwanamke ambaye nataka kupata ufafanuzi, nilikuwa nazungumza na huyu baba tukiwa njiani, nikiwa na wadogo zangu. Fatuma anasema nikamuuliza kitu, nikamwambia haya mambo ambayo tumeyafanya huku leo yana faida gani katika maisha yetu? Fatuma anasema huyo mzee akajibu akasema haya mambo si lazima kuyafanya, haya ni mambo ya hiari. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya hiari. Kwa mfano, mara nyingi yanafanyika mtu anapozindua nyumba. Labda mtu anajenga nyumba ama anaingia katika nyumba yake mpya, basi mara nyingi mtu anafanya uzinduzi kwa kuweka matambiko kama haya. Lakini pia Fatuma, wakati mwingine mtu anapokosea mambo, anapoona familia yake inateketea, basi huwa anafanya tena hivi haya mambo ili kuweka mambo sawa, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanaruhusiwa na wataalamu wa kufanya mambo wapo, huwa wanatafutwa. Fatuma anasema nikamwambia usipofanya mtu utakufa. Fatuma anasema basi huyo mtu akasema hapana, lakini ni kwamba utaishi maisha yenye tabu sana. Kwa hiyo babako ameshtuka akaamua kuyafanya haya. Kuna vitu vingi unatamani kuvijua? Nikamwambia ndio. Fatuma anasema huyu baba akasema, lakini kitu ambacho nimemshangaa mzee wako, kuna mtoto mmoja ambaye hakufika hapa, na hiki kitu sio kizuri, hawezi kujua huko alipo anapitia msoto upi. Nikamwambia jamani, kwa hiyo naye atakuwa anapitia mateso kwa sababu baba atakuwa amekosea vitu vingi. Huyo mtu akaniambia pengine. Pengine. Kwa hiyo haya mambo ni lazima yafanyike, na huku ni kijijini. Hata ukipata kazi mjini, ukiwa unaondoka huku lazima uagwe. Si unasikia watu wanaagwa ili uende ukafanikiwa huko mjini mnakoenda. Unakutana na vijana wenzako, unakutana na watu tofauti tofauti. Fatuma anasema huyu baba akawa anazungumza na mimi sentences, nikamwambia ni kweli. Nimeshasikia watu wengi wanasema nimeaga kwetu, naenda mjini kwetu naagwa. Kwa hiyo ndo mambo haya. Akasema ndo haya ambayo yanafanyika, ndo haya mambo ambayo yanafanyika. Fatuma anasema taratibu tukajikuta tumefika nyumbani, na tulipofika basi mama na baba nao walikuwa wameshafika, wako nyumbani wametulia. Basi mimi nikafika. Fatuma anasema mimi kichwani kwangu ninawaza shughuli zangu. Ndiyo, natamani niende katika pilika pilika zangu kwa sababu ni siku zimeshapotea za kutosha. Siku niliyokuja huku nikalala nikamkia huku, na siku ambayo imeingia hapa natakiwa niwahi katika banda langu nikafanya kazi zangu. Kwa hiyo mambo mengi sikutaka niendelee kupoteza wakati. Fatuma anasema tulikaa hapa tukapumzika, na palipopambazuka basi mimi nikazungumza na baba na mama, nikamwambia lazima nirudi katika boma langu nikapambane na shughuli zangu. Fatuma anasema lakini sikuacha kuwashika mkono wadogo zangu, bado ninawasupport. Ninawasupport sana. Na sasa hivi mimi nimekuwa ni mtu mzima sasa, najitambua. Kwa hiyo nina boma langu, pamoja na kwamba mume wangu amefungwa, amekamatwa, lakini bado nahesabika mimi ni mke, yani ni mke wa yule bwana, kwa sababu ni mke wa pili natambulika. Kwa hiyo Fatuma anasema basi nilirudi katika sehemu ambayo mimi ninaishi kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu. Fatuma anasema.
Anatuambia rafiki yetu anaitwa Fatuma katika safari ya maisha yake. Fatuma anasema basi niliporudi katika shughuli zangu, nipo katika banda langu na bado nina mahusiano na huyu kaka wa buchani. Ndio. Fatuma anasema niliporudi hapa, huyu kaka si kawaida, kwa sababu mimi niliporudi moja kwa moja mimi naelekea katika shughuli zangu za kila siku. Sehemu ambayo mimi ninanunua nyama ni sehemu moja, yani ni sehemu ya bucha la huyu kaka. Fatuma anasema lakini nilipofika hapa nilikuta hapa amefungwa, yani ina maana hakuna huyu kaka hayupo. Fatuma anasema tangu siku ambayo naondoka hapa sikutaka nimpigie simu kwa sababu najua mtu ambaye yuko naye huyu kaka, yani ni mume wa mtu sasa, na mtu ambaye yuko naye ni binti ambaye ananiheshimu sana, ni kama mdogo wangu ambaye nimemfundisha kazi katika banda langu la chakula ambaye anaitwa Amina. Kwa hiyo mara nyingi napojua huyu mtu yuko katika mazingira ambayo siyatambui, siwezi kuwasiliana naye. Fatuma anasema lakini nilipofika hapa nimeona bucha limefungwa, lakini inaonyesha ni amefunga, sio kwamba amefunga kwa leo, inamaanisha labda ni mtu ambaye amefunga kama siku 3 nyuma. Fatuma anasema nilipata nafasi ya kuchunguza kwa majirani, kwa watu wengine na kuulizia vipi mpango, mbona pamefungwa hapa na napata wapi namna ya kupata huduma, yani nyama. Fatuma anasema nimetumia njia ya kuuliza ili niweze kufahamu. Fatuma anasema nikaelezwa, haya, huyu anajisikia vibaya bwana, tuliambiwa anaumwa, yuko nyumbani na mke wake ndo anampambania, na hapo tunasikia panapangishwa. Fatuma anasema kweli? Ndio. Hapo bana panapangishwa hapo bana, ndio maana umeona na hapana muda mrefu, inaonyesha kama ni siku 3 pamefungwa. Ghafla tu alikuwa anajisikia vibaya hapo, basi mke wake alikuja na mke mdogo mdogo tu, binti mdogo mdogo alikuja akamchukua, tukaambiwa kwamba ni mke wake. Kwa hiyo hayuko poa bwana, lakini kwa huduma nyingine ya nyama unaweza kupata sehemu fulani, wakaniagizia ipala. Fatuma anasema basi mimi nikaelekea hapo kwa ajili ya kwenda kuchukua nyama niendelee na shughuli zangu, lakini bado ninawaza huyo mtu anaumwa nini? Nini kimemsibu mpaka anafunga biashara? Maana huyu mtu namfahamu vizuri, hata wakati nipo naye kwenye mahusiano ya kumtafuta mtoto, yani wakati tupo katika mapenzi, ni mtu ambaye nilipokuwa namwambia nikuletee supu ama unakuja kwenye banda langu, ni mtu ambaye yuko serious na ofisi yake. Alikuwa ananiambia kuliko afunge bucha aje kwenye banda langu, ni bora nimletee supu kwenye bucha lake. Yani ni mtu ambaye hataki kufunga bucha, na kwa kuwa biashara ya buchani ni ya muda mfupi, kuanzia asubuhi mpaka majira fulani. Baada hapo basi kwa huku kijijini wateja wanakuwa hamna tena. Lakini majira haya ambapo naenda kuzungumza naye ni mara zote alikuwa anapenda kukaa ofisini. Sio mtu ambaye wa kurukaruka, ni mtu anajitambua. Fatuma anasema ni nini kimempata mpaka hajafungua ofisi? Mawasiliano ninayo, lakini naanzaje kumpigia mtu simu, mtu ambaye ni mume wa mtu? Fatuma anasema lakini ilibidi nitumie njia nzuri ya kuzungumza na Amina. Fatuma anasema nilimtafuta Amina. Nilipompigia Amina, kwa sababu Amina ninamudu, kwa sababu ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu kwenye mambo ya kazi, nimemfundisha kazi, ananiheshimu sana. Nikamwambia Amina, unaendeleaje mdogo wangu? Akaniambia naendelea vizuri dada, lakini siko sawa. Nikamwambia una nini? Akaniambia yani ghafla tu mwenzako, yani mume wangu anaugua ghafla na ameumwa. Nikamwambia wewe jamani, pole, kwa hiyo hujaenda hata kazini? Akaniambia hapana, sina mtu wa kumwachia, nilikuwa na vijisenti kidogo na vimalizia, Na hapa ninavyokuambia tumekula mpaka mtaji. Yaani hata kama ni pesa ambayo tulionao ni kidogo sana. Pesa yote ya nyama, ya kununua nyama, ndo ambayo naitumia kumuuguzia. Anaumwa, anaumwa sana. Fatuma anasema nilishtuka sana. Nikamwambia anaumwa nini sasa jamani? Fatuma anasema Amina akanielezea. Yaani kuna mambo mengi lakini mama yake anakuja leo. Nikamwambia yani mama mkwe wako? Akasema ndio anakuja. Nikamwambia Amina. Akaitikia be dada, naweza nikaja kuwatembelea? Fatuma anasema Amina akaniambia nitafurahi kukuona dada. Hata tukumbuke kwa chochote, tukumbuke kwa chochote dada, tutashukuru. Nikamwambia lakini anaumwa nini? Fatuma anasema Amina akanijibu kaniambia mimi sijui dada, sijui. Yaani anaumwa tu. Yaani tumeshatafuta watu wa kumpa tiba, anakuja huyu, anakuja huyu. Wataalamu wanapofika wanasema kuna tabu huko kwao, kuna shida. Fatuma anasema lakini na mambo hata kwetu walikuwepo. Lakini babangu alifanya ya mambo na sasa hivi tuko sawa. Kama ni mambo ya Kiswahili yameingilia hapo kati, mdogo wangu Amina, ngoja mama mkwe wako aje umuulize. Kama ni mtu akwenda kufanyiwa tiba, mambo ya kifamilia akafanyiwe, maana mambo ni mengi. Shoga yangu Amina, mambo ni mengi. Ila nakuja mwenzangu, nakuja, pole. Akaniambia asante dada, nakusubiri. Fatuma anasema basi mimi nikaweka mipango yangu sawa, nikiamini kabisa najipanga siku ambayo nitafunga hapa banda langu la chakula ili niweze kufunga safari, maana ni kijiji kingine. Nikamtembelee huyu mtu niweze kufahamu. Fatuma anasema lakini ndani ya moyo wangu ninapata kawivu kweli. Yes, yani unajua mtu ambaye upo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Pamoja na kwamba ndio, lakini kuna wakati yani kuumwa kwake mimi kunanipa tabu sana. Yani moyo unakosa amani kweli kweli. Ndio, ni mwanaume ambaye nilipata naye mtoto. Pamoja na kwamba mtoto imekuwa bahati mbaya akafanywa ukatili, tukampoteza mtoto, lakini bado kuna chembe chembe za upendo katika moyo wangu mimi kama mwanamke kabisa, hasa kwa wakati huu ambao mimi niko katika hali ya upweke. Fatuma anasema basi wala sikupoteza muda. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikajipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kumtembelea huyu mtu na kubeba chochote kitu, nikiamini kabisa hali yao ni ngumu. Fatuma anasema nilifika katika hii sehemu wanayoishi, nilipata nafasi ya kuonana na mama yake na huyu kaka pamoja na Amina. Oh, huyu mama alikuwa ni mtu ambaye analia machozi sana aliponiona. Akaniambia tunashukuru, na mimi tangu nimefika hapa nilichokuja nacho ni kama kimeisha. Tunapata watu waongo mwanangu. Waganga siku hizi wamekuwa matapeli. Waganga ni waongo, hauwezi kumtibia. Kila mtu tunayemleta anasema anaweza kumtibia mwanangu. Tunapoteza pesa mama, waganga waongo. Nikamwambia pole. Poleni sana. Fatuma anasema lakini mama akazungumza kitu. Akasema anamtafuta sana baba wa huyu kijana, lakini ampe ushirikiano. Nikamwambia yuko wapi? Fatuma anasema huyu mama akaeleza kwa uchungu sana. Akasema wanaume ni watu wabaya sana. Aliniacha mimi na ujauzito. Kuna mama ambao tulipishana kidogo. Nikapambana na mwanangu kwa muda mrefu, amekuwa mkubwa basi ndo amemtafuta. Anataka amchukue mwanangu akamfanyie mila sijui matambiko. Mimi kama mama nilikataa. Sikuwa tayari. Fatuma anasema mama, haya mambo pengine yanajirudia hata sisi pia. Kwetu kulikuwa kuna matatizo sana, ilibidi tufanyiwe haya matambiko. Ungemruhusu pengine asingekuwa katika hali kama hii. Huyu anaumwa sana, anaumwa etima.